Wapenzi watazamaji, watu wanafika hapa, wengine wanalia, wengine ni kwa sababu kilio cha furaha kufika katika mlima huu, kilele hiki, mlima ambao umekuwa ukisoma katika vitabu vitakatifu, sio jambo la kawaida. Tunaweza kupanda milima mingi, lakini hapa watu wanajisikia furaha sana na wanamshukuru Mungu kufika hapa ambako ndiko sehemu pekee duniani ambako Mungu aliwahi kukutana uso kwa uso na mwanadamu, na ni hapa katika mlima wa Sinai. Ndugu David, ninakushukuru sana kuwa nasi na nakuomba usiache kuandaa safari hizi, sababu zitawafanya Watanzania waweze kutembea na kuweza, lakini hata nchini jitahidi kabisa, hata nchini vivutio vingi Watanzania waweze kwenda kuangalia.
Asante. Asante. Sawa sawa.
Na ningeweza kuwaomba sana hata kampuni nyingine za utalii nchini ziweze kuandaa safari nyingi za nchini kwanza, tuhenzi kwanza ndani, pia baadaye ndo tuje huku.
Sawa sawa.
Utalii unaleta ya hapa Misri, utalii ni namba moja katika kuletea kipato kikubwa cha taifa, na kitu kingine kinacholetea pesa zaidi cha pili ni ule mkondo ama mfereji wa Suez Canal.
Na ndugu mtazamaji, pia nikiuongezea pale, ni wakati sasa wa kuchangamkia hizi fursa, kwa sababu katika hali ya kawaida tunaandaa safari kuanzia kwa mfano sasa hivi mwezi wa 7 tarehe 15 mpaka 25 tuna safari kama hii hii, mwezi wa 8 tuna safari kama hii hii, tarehe ni hizo hizo 15 mpaka 25, mwezi wa 9 pia. Changamkia fursa hii, kwa sababu sasa tunavyozidi kuwa na watu wanakuja wengi, naamini unapata nafasi ya kumlilia Mungu, kuombea nchi, kuombea familia na mambo mbalimbali, lakini pia katika kuongeza swala la imani. Kwa hiyo changamkia fursa hii, ndugu msikilizaji au ndugu mtazamaji. Asante sana.
Anaandaa safari za utalii ndani ya nchi na nje ya nchi, na hapa kwa upekee tumekuja nchini Misri na tunaelekea nchini Israeli ambako anaandaa safari nyingi. Na nimekuambia kwamba hapa nchini Misri utalii ndio namba moja katika kuwaletea pesa za kiuchumi na kuwakuza katika uchumi wao. Lakini jana nani, njia ya pili inayoletea pesa ni ule mfereji wa Suez. Katika Kiingereza wanasema Suez Canal, ule mfereji ambako meli zinapita juu, ninyi mnapita chini, na jua lichimba wakaweka maji, ambako maji yaliunganisha bahari ya kati ambayo ni Mediterranean Sea na bahari ya ambayo inaitwa Red Sea ambayo ndio bahari ya Shamu, ambako meli zinapita, zinapunguza muda wa kuzunguka Afrika huko kupitia chini ya Afrika Kusini kupandisha huku mashariki, na inapunguza muda wa kuweza kufika katika nchi za Ghuba na nchi zilizoko East Africa na nchi zilizoko huko ya mashariki ya mbali. Na mimi ni mtayarishaji wako ambaye nakuletea kipindi hiki ambako unajifunza mambo mengi. Ukikiangalia kipindi cha Travel and Tourism Africa utajifunza mambo mengi ya nchini, ya utalii na usafiri, pia na nje ya nchi. Usiache kwenda kubuku ukaenda kutembea katika nchi ya Misri na hizo.
Alfa na Omega Yesu. Wewe ni wa kwanza na wa ninakuadhimisha Yesu. Rabo shaka rabo saya. Umeinuliwa juu ya miungu yote Baba. Rabo ya rabo.
Haleluya, haleluya.
Hebu wapendwa, Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ametutia nguvu.
Tutulie, alafu ikiwezekana kila mmoja akae, hata kama ni chini kwenye vumbi, weka chini, kwa sababu anapata shida kwenye kupumua, lakini bado mpaka hatua aliyofikia sisi tunaamini kwamba ni mshindi. Amen. Bwana asifiwe sana.
Sasa niseme maneno makubwa mawili. Naomba tuwe pamoja. Let's flow in the one and the same spirit. Leo hatuhitaji kwenda kukaa na kufanya tathmini. Safari yetu ya kupanda huu mlima imekuwa ikitupa nafasi ya kuwaza, kutafakari, kujipima, kujitathmini na kutoa majibu hapa na pale kuhusu wito, wajibu na ufuasi wetu. Sisi tumepanda huu mlima tukiwa motivated na uhalisia kwamba hapa kuna jambo la kihistoria liliwahi kutokea. Mungu ameongea na mwanadamu. It's a historical thing. It's not a mythology. Sio jambo la kutengeneza, ni kitu cha kihistoria. Sasa ile kwamba tunakwenda mahali Mungu aliongea na mwanadamu kwa siku 40, tena mara mbili, akatoa na neno amri 10 ambayo ndiyo msingi wa maisha na ufuasi wetu. Imekuwa nguvu yetu ya kusema hatutarudia njiani, lazima tufike, lazima tufike. Hata hivyo, katika kutamani kufika, sio utashi na mvuto wa kiutalii na kihistoria ambavyo vimekuwa vikitusukuma, ila ndani mwetu tumekuwa na shauku ya kuja tufike, tufanye maombi ili Mungu yule yule aliyekutana na Musa hapa akutane na sisi hapa pia. Bwana asifiwe. Lakini angalia, wakati Musa anapanda huu mlima peke yake, hakuwa na joto la mtu mwingine kama sisi tulivyo leo. Amekaa huku siku 80 plus peke yake, akiomba, akisikiliza sauti ya Mungu, akipokea ujumbe wa Mungu peke yake. Hakuwa na chochote cha kumtia hamasa au kumtia moyo kama sisi tulivyo leo. Na haina maana, niamini, haina maana Musa alikuwa anasikia sauti ya Mungu kama unavyosikia ya kwangu unapoongea. Ilikuwa ni sauti tu ya kimya na ya taratibu na ya mbali kama ilivyo ndani yako hata leo. Anaongeaga hivyo hivyo. Lakini Musa alijua hii sauti ni ya Mungu na akasema ni lazima niitii, lazima nifuatilie na lazima nitekeleze ninachokisikia ndani yangu, kama vile wazo fulani au msukumo fulani au sauti kwa mbali. Haina maana katika kila scenario Mungu aliongea na Musa waziwazi. Na Biblia inaripoti kwamba ni Mungu na Musa tu waliwahi kuongea waziwazi, lakini si kila mara kwa kila jambo. Lakini aliweza kujua hii ni sauti ya Mungu na aliweza kutii na aliweza kulipa gharama hii ambayo sisi tuna experience kama marudio. Bwana asifiwe. Kwa hiyo neno la pili ni ombi langu kwenu kwamba tumefika hapa, kila mmoja na jambo lake. Hebu yale mambo yetu tuyaache, tusiyainue hapa mbele za Mungu. Hapa tuinue jambo moja tu, tumombe Mungu atupe uamsho, mioyo yetu iamke, iamkie kwa Bwana. Kila mmoja shauku ya ajabu ya kumwishia Mungu, ya kutafuta uso wa Mungu, ya kukubali kupita njia yoyote, hata kama ni ngumu namna gani, ili mradi ni ya Bwana. Na umesikia ndani yangu kwamba Bwana ananiita kwenye hili. Hebu uamsho wa kuwa tayari, hata kama inamaanisha kufukarika na kumaskinika kwa ajili ya Bwana, jambo ambalo si watu wengi watakuwa tayari kulikubali. Sasa hata sisi wengi wetu, hata mimi mchungaji, niliyoyabeba ni kwamba nataka breakthrough, nataka mafanikio pale, nataka mafanikio pale, nataka mafanikio pale, na yote pengine ni katika mambo yanayohusu maisha katika mwili wangu. Lakini wakati mwingine Mungu anatuita kama alivyomwita Musa. Alimuitaje? Alimtoa kwenye kiti cha waziri mkuu. Alikuwa waziri mkuu yule nchi hii ya Misri, akatoka kwenye ikulu akaanza kutembea jangwani huku peke yake, kuishi maisha ya shida, hakuna maji, hakuna chakula, lakini kufuatia sauti ya Mungu. Kwa hiyo hebu ona sababu kwamba moyo wako uwe na shauku, uwe na njaa Uwe na kiu, uwe na hamu ya kumjua Mungu, ya kumsikia Mungu, ya kuguswa na Mungu, ya kupokea kutoka kwa Mungu, ya kuelekea kwa Mungu moyo wako.